Saidi Musa Nyangedi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara. Namkumbuka hayati mzee wetu Rais Ali Hassan Mwinyi. Kwanza nilikuwa naye kwenye halmashauri kuu ya taifa akiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi baada ya kutoka kwenye nafasi ya urais katika utawala wa Mzee Mkapa. Lakini pia nakumbuka kazi kubwa aliyoifanya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Alichukua nchi kutoka kwa baba wa taifa, nchi ikiwa imetoka kwenye vita ya Uganda, lakini alisimama imara, hakuyumba. Kulikuwa na uhaba wa kila kitu, lakini aliwezesha nchi kusimama na wananchi bila kuhangaika. Aidha, ni kiongozi shupavu pekee. Nakumbuka akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kulitokea na mauaji kule mkoa wa Shinyanga. Yeye peke yake katika historia ni waziri wa kwanza kujiuzuru, kuwajibika, kuonyesha kutoridhika na kitendo kilichofanyika kule Shinyanga. Ni jambo kubwa sana. Ni mzee mwenye busara, ni rais ambaye tulikuwa tunamtegemea katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Mtwara, natoa pole kwa familia na Watanzania kwa ujumla. Tumepoteza hazina kubwa sana, mshauri mkubwa sana kwa chama chetu, lakini Mwenyezi Mungu ampenda zaidi, na sisi wajibu wetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Amen.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Tunapozungumza waasisi wa taifa hili hatuwezi kumkosa hayati baba wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu ni rais wa awamu ya pili aliyokabidhiwa nchi kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, na yeye akatupeleka ndani ya miaka 10 nchi yetu kama nchi ndipo ilipoanza kupata dira sasa ya wapi tulipokuwa na wapi tunapotaka kwenda. Kwa hilo tutamkumbuka mzee, lakini sio hilo tu, hata ukiangalia kwenye ndani ya Chama cha Mapinduzi alikuwa na mchango wake mkubwa sana kipindi chake, na tuliona mafanikio yake ya chama. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu na amlaze mahala pema pale peponi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Hassan Kahungo, ni mchumi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Mtwara Mikindani. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha hayati Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Ni rais ambaye amefanya mageuzi makubwa ya kiuchumi katika taifa letu na mageuzi ya kisiasa. Lakini pia namkumbuka sana mheshimiwa huyu kwa sababu hata jina langu nilipewa siku ambayo alitembelea katika kijiji chetu na kuzindua mradi wa maji mwaka 1987 katika kijiji cha Lukozi, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Kwa kweli kama taifa tumepoteza kiongozi shupavu na jasiri ambaye alikuwa mlezi na ambaye kwa kiasi kikubwa amesaidia ustawi wa taifa letu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Majid Suleiman Almasi, ni mweka hazina wa matawi ya Yanga mkoa wa Mtwara, mkazi wa kijiji cha Ziwani. Nimekuja kwenye kitabu hiki cha kumomboleza rais wetu wa awamu ya pili ndugu Ali Hassan Mwinyi baada ya kuguswa na msiba wake, kwani ndugu Ali Hassan Mwinyi ni rais ambaye alikuwa mzalendo ndani ya nchi yetu. Tuna kumbukumbu nyingi ya mazuri yake ambayo hawezi kuzungumzika. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie maisha mema ya kaburi, na ikiwezekana aende kabisa Aljannat Firdausi, pepo ya Allah ambayo ina kiwango cha hali ya juu kabisa. Kwa leo kubwa langu lilikuwa hilo juu ya msiba wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya pili ndugu Ali Hassan Mwinyi.
Kwa majina yangu naitwa Juma Mzee, kazi yangu ni bodaboda. Nimekuja hapa kuomboleza kwenye msiba huu. Tunamwombea mzee wetu akapumzike kwa amani. Asanteni.
Kwa majina naitwa Fadhili Omari Ngabuja, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Mtwara mjini. Siku ya leo nimeungana na miongoni mwa Watanzania wote katika kuja kusaini daftari la maombolezi kwa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu, baba yetu Ali Hassan Mwinyi. Mungu ampumzishe kwa amani.
Naitwa Hafsati Faraji Mfaume, nasoma shule ya sekondari la Leo, kidato cha 4. Mimi nimeguswa sana na msiba wa hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye alifariki tarehe 29 mwezi wa pili 2024 na ambaye anatarajiwa kuzikwa leo tarehe 3 tarehe 2 mwezi wa 3 2024. Kama mimi Mtanzania nimeguswa sana na msiba huu. Mwenyezi Mungu amlaze roho ya marehemu wetu hayati Ali Hassan Mwinyi, apumzike kwa amani.
Kwa majina naitwa Rahma Jumaa Kasim, nimekuja kuomboleza kifo cha Ali Hassan Mwinyi. Pumzika kwa amani Ali Hassan.
Kwa majina naitwa Idrisa Juma Bakari kutoka shule ya sekondari la Leo iliyoko Mtwara. Tumekuja kuomboleza kifo cha rais wetu Ali Hassan Mwinyi.